Ima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Tumerejea hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kama vile ambavyo nilisema awali kwamba tutakuwa live na mtumishi wa Mungu hapa Bishop Sylvester Gamanywa kwa ajili ya kuweza kutusaidia mambo mawili matatu ambayo yanadili kwenye social media. Natamani sijui Evans atanisaidiaje pale, lakini inabidi hili jambo tupeleke hata social media kule. Bishop, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya BCIC,
Tunamshukuru Mungu, tupo tunaendelea kumhubiri Kristo.
mnaendelea vizuri? Amen, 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 amen.
Ndio.
Bishop, mimi nakupenda sana.
Ndio ajenda.
Evans, Bishop, unajuaga tunakutaniaga sana mimi na Evans, tutoa kweli. Tukioga kule Chomoza, usikia hata Sam tukipo naye, muulize Sam tukiwa na discuss sawa kwamba Bishop hanaga haraka. Nyinyi mnaongea sasa, yana anaongea kwa utaratibu. Ndio agenda. Katulia. Kwa hiyo tunabarikiwa sana Bishop. Karibu sana.
Amina.
Tunaheshimu sana sisi Clouds Media Group na Chomoza.
Naam.
Unaacha kitanda kuja hapa kwa ajili ya kuzungumza.
Nashukuru.
Bishop, mimi sielewi. Mimi naweza nikasema bado ni mchanga kiroho kwenye maandiko. Mimi sio mtaalamu wa Biblia.
Sawa.
Kwa siwezi kumsema mtu yoyote, mtumishi yoyote wa Mungu kwa chochote anachofundisha. Mimi na anachofundisha ninaamini ni kweli.
Sawa.
Lakini ili kweli niijue, natamani nimpate mtu ambaye mbobezi kwenye maandiko anisaidie katika hilo.
Naam.
Kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale ukienda Uncle Jimmy TZ, niliposti clip ambayo ilileta komenti nyingi sana pale, nyingi sana. Kuna komenti zaidi ya 195 na nikawauliza wataalamu wa maandiko, nisaidieni hapa. Tusikie tu kidogo. Huu ni mtumishi, tusikie tu kidogo. Ni mtazamo wake, hakuna ubaya kuusikiliza.
Eti ya sasa hii hiyo kanisa gani? Hii ndio kanisa ya Kristo, kwa sababu mmezoea zile kanisa za zamani. Ya, kanisa gani ya watu wanakunywa? Hii ndio ya Kristo anayetengeneza vinywaji, konyagi. Yeah! Wakajaribu kuzuia, walijaribu kupambana kuzuia. Akasema nitawapigania mpaka nife ili wanywe. Unajua kilichomuua Kristo ni kuwatetea wanywaji. Wewe unadhani kuna kitu kingine? Hicho ndio kilimuua Kristo. Mimi nakwambia kweli kabisa. Najua unanitazama kwenye TV. Kilichomuua Kristo, bahati yake mbaya ikamfanya afe, ni kutetea wanywa pombe. Yeye anasema anataka wanywe, alafu anawatengenezea iliyo kali zaidi. Akasema na mkuu wa harusi ile akasema hii ndio OG. Ilikuwa wapi muda huo wote? Alafu leo mnatengeneza vikanisa vya wanafiki kwamba hakuna kunywa, tusipokunywa serikali itapata kodi wapi jamani? Na kwenye vinywaji ndio mahala ambapo kuna kipato cha serikali cha kutosha. Ukiacha kunywa tu maana yake unapunguza. Kwa hiyo nikitoka mahali hapa lazima nikapiga zangu mbili niichangie serikali.
Haya, Bishop, mimi naomba niishie hapo kwa kile ambacho alichokisema.
Hapo sasa ndio wamenuna. Nuna, niko hapa kukolea. Yaani
Mimi sina shida. Yaani mimi si hainiumizi, lakini yeye amesimama na maandiko yake. Unaona Evasca?
Kweli hii ni church agenda.
I wish Sam huko aliko nampigia hapa Sam.
Yani ipo haja ya kulizungumza ama kuzungumza kuhusiana na jambo hilo.
I wish. Sawa. Sawa. Lakini pia hapo Bishop, hilo weka nukta kwanza hapo.
Lipo jingine.
Lipo jingine katika hayo, kuna wanaokataza mafungu ya 10 kusema ni agano la kale, na kuna wale wanaosema kuhusu vifaa vya kiroho. Sasa tuanze kwanza na hii ya huyu ndugu hapa ambaye yeye anasema Kristo alitengeneza mvinyo na akasema tunywe. Yeye anasema kunywa ni sawa, lakini mimi nikienda kwa madhehebu mengine wanasema kunywa hairuhusiwi pombe. Makanisa mengine wanasema kunywa japo kidogo kidogo usilewe.
Usilewe.
Mimi pastor sio mtaalamu, mimi bishop sio mtaalamu, yaani siwezi kutoka benga sema mimi najua. Hii imekaaje?
Kwanza nashukuru kwa fursa hii ya Church Agenda, na nashukuru kwa kunipa heshima kubwa ya kuona kwamba naweza kuchangia kidogo maoni na uzoefu katika utumishi huu wa kiimani.
Ndio. Ndio.
Nianze kwa kuweka msingi wa maelezo yangu.
Sawa.
Mambo kama haya kwa kizazi kama hiki, kwa wakati kama huu, usishangae yanapotokea matukio kama hayo ya watu kusema au kutoa matamko au mafundisho au mahubiri au hotuba ambazo zinaonekana ziko kinyume na maadili na muktadha ule uliotazamiwa toka mwanzo wa kiimani. Usishangae, kwa sababu imeandikwa siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Sasa hatari yenyewe ndio hii. Hiyo la kwanza. Lakini la pili nataka kuliwekea msingi ni kwamba kabla ya kuanza kuhukumu au kulaumu au kukubaliana, fanya utafiti katika maeneo makuu matatu, ndipo ufanye hukumu.
Fanya utafiti katika maeneo
Utafiti makuu
Makuu matatu.
makuu matatu ndipo uanze kulaumu.
matatu. Kuhukumu. La kwanza, eneo la kwanza, Ukristo uko katika sura mbili.
Sawa.
Kuna Ukristo wa kidini na kuna imani katika Kristo halisi.
Imani katika Kristo halisi.
Kristo halisi, yani mwenyewe.
Na Ukristo katika dini.
Kuna Ukristo wa kidini, kwa sababu Kristo ni dini. Sasa ukisikia Kristo ni dini, huo unapatikana wapi? Kwa msajili, una leseni zake,
Okay.
na kila usajili una katiba
Yake.
yake, na ndani ya katiba kuna imani, tamko la imani. Sasa kama tamko la imani la katiba ya chama cha dini husika ni kunywa pombe na wamepewa leseni hiyo, huyu anayehubiri hivyo ndio imani yake, ndio leseni yake, na ukimsema vibaya atakushtaki na watakutoza faini. Hiyo ni Ukristo wa kidini,
Wa kidini.
unapatikana kwa msajili. Imani katika Kristo inapatikana katika Biblia, katika Agano Jipya, na hiyo ni personal, ni binafsi, mtu binafsi anapokutana na Kristo ana kwa ana.
Na hilo ni ajenda nyingine. Kwa hiyo ni kwa hilo la kwanza, fanya utafiti kwamba huyu ni imani katika Kristo mwenyewe au ni Ukristo wa kidini wa leseni ya mambo ya ndani.
Umenifungua macho leo.
Hilo eneo la kwanza la kufanya utafiti.
Sawa.
Eneo la pili ni changamoto ya afya ya akili. Ya. Si wote wanaozungumza kwenye social media au kwenye media zenu wako salama, na ushahidi tunao. Kwa hiyo tafuta kujua huyo mtu maisha yake
Okay.
binafsi. Ukifuatilia vizuri tu utafahamu kwamba kuna changamoto ya akili. Na ukishajua hiyo, huhitaji kusumbuka na huyo mtu. Hiyo eneo la pili la kufanya utafiti. Eneo la tatu la kufanyia utafiti, kuna watu wako kwenye kazi maalum. Kazi maalum. Wanashika Biblia lakini wana kazi maalum. Sasa tafuta huyo mtu background yake ni nani hasa. Ukifuatilia background yake, CV yake, utajua tu huyu ni kazi maalum. Baada ya hapo hukumu. Naomba kuwasilisha.
Benson, unasemaje? Una lolote la kumalizia mtumishi? Una lolote la kumalizia? Benson. Kwa hiyo Bishop, katika kufanya utafiti kwenye haya mambo matatu,
Naam.
mtu mwenyewe, sawa,
Naam. Sawa.
msajili hapa
Sawa.
ambaye ndo anatoa hiyo leseni,
Sawa.
Na dini.
alafu na dini, vitu vitatu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ambao hapo kwenye dini kuna mgawanyiko.
Ndio.
Ni Ukristo kama dini na Ukristo kama imani ambayo inamuhusu mtu binafsi.
Sawa. Katika Kristo.
Katika Kristo.
Yes.
Yes.
Katika Kristo. Kwa hiyo tukishafanya research kwenye hivi vitu vitatu ndio unaweza kunyanyuka.
Umeshatoka maabara, una matokeo.
Umeshatoka maabara, una matokeo. Umeshatoka maabara 3-0, Umeshatoka maabara, una matokeo.
Yani hapo 3-0. Una matokeo.
Yeah. Kabisa.
Sasa Bishop, watu walitiririka sana hapa.
Naam.
Nikisoma comment za watu kupitia kwenye kile ambacho niliposti, mbona kama wengi walimhukumu?
Hawakujua, si ndio nimetoa sasa church agenda, ndio nimetoa mwongozo.
Hawakujua. Umetoa mwongozo.
Ehe.
Kuna pastor mmoja anaitwa Pastor David Mbanga, maarufu sana. Akasema wasiwasi wa waibaji bali waonyeshe uaminifu mwema wote. Asema Tito 2:10.
Yeye alinukuu, alisema Tito, kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 10 inasema, wasiwe waibaji bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
Sema.
Akazungumza Kiingereza, sio haja sana kusoma, yani akitafsiri kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia akaandika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 akasema, maana neema ya Mungu yaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Akaitafsiri pia akasema, for the grace of God
Salvation has appeared to all a man.
sawa. Pia akaandika tena kitabu kingine akasema Tito sura ya 2 mstari wa 12, nayo akawa anainukuu akasema, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Ndio mistari ambayo nani.
Ndio mistari amesema. Lakini nikienda hapo chini yake kuna mtu akaja akasema Timotheo wa kwanza nadhani 5:23 akaandika, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Akaja mwingine tena, Wakorinto wa kwanza sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 10. Watu wanaoishi maisha ya uasherati, wanaoabudu sanamu, wazinzi, walawiti, wezi, wachoyo, walevi, wasengenyaji, wanyang'anyaji, hao wote hawatarithi ufalme wa Mungu. Sasa kwenye hii hapa nikibaki kwenye Timotheo, anasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo. Narudi kwenye ile kauli yangu ya kwanza. Kuna watu wanasema kunywa kidogo, ukaisisitiza pale usilewe.
Usilewe.
Hii imekaje Bishop?
Kwani una magonjwa ya tumbo?
Mimi sina.
Sasa kwa sababu huyo alikuwa ni Paulo anamwandikia Timotheo baada ya kuwa amepata ushauri kutoka kwa daktari wa binadamu anaitwa Luka. Na Luka ameandika Injili ya Luka na Matendo ya Mitume.
Na Matendo ya Mitume.
Ni daktari wa binadamu alikuwa kabisa, professional.
Kabisa, professional.
Hata wakati akiwa na Paulo alikuwa anaendelea na udaktari.
Luka.
Paulo alikuwa anamuita tabibu ndugu yetu, sio aliyekuwa, ni tabibu. Na yeye ndiye aliyemshauri Paulo kuhusu Timotheo. Alikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo vya muda mrefu. Kaombewa na Paulo pamoja na upako wote, lakini bado hakupona. Ndipo Daktari Luka anamwambia Mtume Paulo kwamba mwambie ndugu yetu kwamba dawa yake hii ni mvinyo kidogo kupunguza hayo makali ya tumbo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni medical description, ilikuwa ni agizo la kidaktari. Ndio muktadha wa hilo andiko.
Jesus. Kwa maisha yangu yote sikuwahi kujua vema kwa nini ili andiko hapa liliandikwa.
Imeandikwa, iko wazi.
Na nilikuwa sijajua nani alikuwa anaenda nani alimwambia Paulo kwamba ampe yule Timotheo kamvinyo kidogo kutibu matatizo ya tumbo lake. Nilikuwa sijui.
Medical prescription,
Kwa hiyo Bishop nataka kuniambia watu wakabeba hiyo dhana kuhalalisha.
kuhalalisha tamaa ya kunywa ili kupata kisingizio. Lakini nilikuwa najibu swali lako tu la hilo andiko.
Ndio. Ndio.
Napenda kujibu straight swali bila kuchanganya sawa.
Swali bila kuchanganya nyongeza, bila kuongeza nyongeza.
Naam. Na niongeze kusema kwamba
Kwa hiyo wewe Sam uko wapi?
yale maeneo matatu ili yakusaidie vizuri niziite kambi tatu.
Kambi?
Tatu. Kambi tatu za nadharia.
Basi kesho utanipa shida sana. Benson, kama kuna wakati nitapata shida, siku ya kesho Jumatatu nitapata shida sana sana. Evans ni mtu fulani ambaye kama muone kama asikilizi, lakini kumbe ananukuu maneno ya Bishop. Kaka Benson, kesho nikitoka Jumatatu utasikia unazikumbuka nadharia tatu za Bishop. Anaweza kaniacha wiki nzima niko busy na mambo yangu, afu anaweza kaibuka hivyo. Hivi unakumbuka nadharia tatu za Bishop? Unaambia Evans tulishamaliza ile kitu. Unakumbuka jinsi ambavyo aliziweka, alizifafanua?
Hizo ni kambi tatu.
Ni kambi tatu.
Kambi tatu.
Kwa hiyo kila anayejibu kwenye mtandao, kabla hata hujalaumu, ujue kama anatoka kwenye kambi mojawapo ya hizo tatu.
Kwenye kambi moja wapo ya zile tatu.
Yeah.
Unasemaje hapo?
Imekuwa rahisi sana.
Wewe Arnold unasemaje?
Imekuwa rahisi sana.
Imekuwa nini?
Rahisi sana.
Imecheke eti imekuwa rahisi sana.
Yaani tofauti na vile ambavyo tulitegemea.
Tutegemea.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kede kede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida.